Wewe naye koma wewe, astahili umeona mimi hapa nilipo sina hisia mimi.
Una hisia
Nimezeeka mimi.
kidogo mzee,
Sasa nani kakwambia nimezeeka? Nani kakwambia ng'ombe anazeeka maini? Ina maana mimi ushirikiano sina. Eh? Mbona naopenda kutrendisha vitu?
kidogo unahisi.
Ah, babu niache we, naajilia vyangu. Kwani uzee nimezibwa mimi? Ah, inapita vizuri. Kujizalilisha wewe, nimetembea uchi mimi. Kujizalilisha kumchukua Baba Francis. Ndio kujizalilisha. Mimi naona hata sijajizalilisha. Kwa sababu ile ni tamu yangu. Mtu ana mimi ile halali yangu kwa sasa, yani labda nikunyoosheni tu. Yaani wewe sasa hivi Mama Francis japokuwa mume wake ataishia naye kichochoroni. Yaani mume wake na mwisho wa siku nitampiga mpaka mibao nikimkuta naye. Japokuwa mume wa kwake.
Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu, leo bana tumekutana na yule mama Latifa, mama ambaye amezua gumzo sana mtaani. Sasa tumemtafuta na tumempata. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Nilijua hautapokea salamu yangu bana.
Una ugomvi na mimi au?
Sinasikia wanasema saizi ni binti.
Unapenda kujitrendisha vitu ambavyo havipo.
Mama Latifa bana, sisi bila kumumunya maneno tumesikia bana, ili hali sisi ile tukio lilitupita la wewe kufumaniwa na mume wa mtu mkiwa gesti. Vipi lakini kwa kile kitendo ambacho kilitokea?
Yaani kiujumla mimi wala hawajanifumania. Labda nikuelekeze tu vizuri, nikunyoshe maelezo. Kwa sababu umekuja nikuonyeshe maelezo. Yaani hapa ilivyokuwa sasa nikufafanulie. Yule bibi baada ya siku zile fumanizi na nyumbani kwake, nikamkokota Baba Francis tukawa tunaishi wote gesti. Isipokuwa sasa huyu kibilikizi huyu nyangumi huyu nyauba asokuwa na wazazi kama akatapikwa Latifa mwanangu ndio kimemchukua huko kiswede mswede, kamchukua Mama Francis kamleta gesti aje kumuonyesha mume wake alipo.
Mwanao.
Ndio hicho kilichotokea, nimekunyoshia maelezo yani usipate shida.
Lakini sisi tunaamini kuwa ni fumanizi kwa sababu ya zile fujo, kwa sababu sisi tumeishia tu kuambulia picha na baadhi ya video clip ambazo mashahidi walikuwa na rekodi, na baadhi ya watu wanasema huyu mama amejidhalilisha sana.
Kujizalilisha, nimetembea uchi mimi. Kujizalilisha kumchukua Baba Francis. Ndio kujizalilisha. Mimi naona hata sijajizalilisha. Kwa sababu ile ni tamu yangu. Mtu ana mimi ile halali yangu kwa sasa, yani labda nikunyoosheni tu. Yaani wewe sasa hivi Mama Francis japokuwa mume wake ataishia naye kichochoroni. Yaani mume wake na mwisho wa siku nitampiga mpaka mibao nikimkuta naye. Japokuwa mume wa kwake.
Kwa sasa vipi, mbona kulikuwa na fujo sana pale?
Mama Francis tu na kutokuwa na akili, yule dada kama na utindi wa ubongo. Yaani ile kama bungo. Unajua bungo tunda nyingi lakini halina hata maajabu, ndo akili za Mama Francis. Kwa sababu yeye kama yeye mwanaume kwanza, jambo la kwanza picha limeanza. Alinikuta nyumbani kwake. Sasa hivi bwana yule kamkimbia, kaja guest. Kwa hiyo kaja kufumania au kaja kujua mwanaume wake anaishi wapi. Wewe unavyoona kwa mtizamo wako mwandishi wa habari, hebu nisaidie hapo.
Kaja kufumania.
Hajaja kufumania, yule kaja kujua tu mwanaume wake anaishi wapi kwa sababu ajue alipo. Umeelewa sasa huko mchezo ulifanyika. Kwa hiyo sasa akakutana na Latifa akamwambia mbona unapata shida? Baba mme wako na mama wangu wako sehemu fulani. Kwa hiyo yule ndo kamleta. Kufika pale kajifanyia kajipigia makelele, ka kichalo na jalala jipya. Mimi ndo kama hivyo, lakini mwanaume bado ninaye.
Bado upo naye.
Ah, namwachaje sasa?
Sasa hizi tumekukuta kwako bana, na mara nyingi tunakuja hapa haupo, hapa haupo. Vipi sasa umeamua kusarenda kurudi nyumbani kwako au mnakutana wapi na yeye na yule bwana yako?
Yaani mimi nikwambie kwa Baba Francis, guest yetu ndo ile ile. Yeye anaenda kazini. Kama yeye anaenda kazini na mimi narudi nyumbani nafanya shughuli zangu. Akitoka kazini kama kawaida ananifuata, tunaondoka zetu kulala. Siwezi kuliachia kwa sababu nishampenda na ameshanilizisha katika sekta yake. Yule baba kazi anaiweza, na anjaje kumuacha? Ndo ilivyo hiyo.
I say ni hatari kweli kweli. Vipi sasa kwa huyu mwanao Latifa, yeye kwa kile kitendo alichokifanya cha kwenda kushirikiana na mama Francis, wewe unaona iko sawa?
Mimi ninachomwambia tu huyo Latifa, mimi ninachomwambia ifike kipindi afanye yake, akae ajue mwanaume wake anatapikwa saa ngapi na nyoka, anacheuliwa saa ngapi, asinifuatilie mimi mama yake. Yaani kiujumla ananitia kwanza aibu. Kwanza wewe uone aibu kweli ukamchukue mwanamke mwenzangu ukamlete mimi nilipo, nia yako nini kwanza? We mtoto usiokuwa na haya, we kama hujafundwa. Yaani mitoto huyo anaopapatika kama alage liko jikoni. Mama Francis.
Kwa hiyo mpaka anaamua kufanya Kwenda kumchukua Mama Franci kumpeleka mpaka guest ambayo mlikuwa mnaishi, hauoni kuwa dada Latifa amechukizwa na haya matukio uliyoyafanya?
Sasa hata kama amechukizwa atafute mama mpya. Kama kuna mama anatafutwa akatafute mama mpya. Mimi sina mama yake, yani iende nimchukize, nimfurahishe, nimuuzi, still mimi nitabakia kwa mama yake mzazi tu. Kama kuna mama anabadilishwa Latifa, mtafute mama mpya, mimi niweke pembeni. Lakini hivyo isivyo, yani mimi ndo mama yako tu, haibadiliki wala ifanyaje. Na kuzalilisha na kufanyaje, still nitaendelea kuwa mama yako tu, labda nikwambie tu hivyo. Na utaendelea kuwa mwanangu tu.
Sisi ushauri wetu Mama Latifa, kwa nini usimtunzie heshima mwanao sasa? Kwa sababu mwenyewe anaumia, anaona kwamba haya matukio unayofanya, Latifa mwenyewe ana watoto, Juma mwenyewe ana watoto, anaona hayastahili, hayastahili kabisa.
Wewe naye koma wewe, astahili umeona mimi hapa nilipo sina hisia mimi.
Una hisia
Nimezeeka mimi.
kidogo mzee,
Sasa nani kakwambia nimezeeka? Nani kakwambia ng'ombe anazeeka maini? Ina maana mimi ushirikiano sina. Mbona naopenda kutrendisha vitu?
kidogo unahisi.
Ah, babu niache we, naajilia vyangu. Kwani uzee nimezibwa mimi? Ah, inapita vizuri.
Lakini kwa heshima haya mambo nilitarajia kuwa mtafanya kimya kimya.
Mama Francis ndo kalianzisha. Yes, ndo kalianzisha kunitrendisha mimi natembea na mume wake. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ajabu kitu gani mkashangaa dunia nzima mkaona kama nimeua malaika labda. Maana yake mnavonishangaza kama nimeua malaika au labda nimeoja. Labda mimi duniani ndio wa kwanza kutembea na mume wa mtu. Mimi nawashangaa msofanya yenu tena mkipigiwa simu nyinyi mmeshuka. Kwani nyinyi hamna watu wengine wa kuwaoje?
Sisi kazi yetu ni kuripoti matukio yanayo trend mtaani, ili ukiona tunakuja kwa kweli ujue limetrend sana mtaani.
Sasa ulimesha trend haya sasa. Si nimesha kutrendishia. Unataka nikupe na ziada? Mkaungane tu na Mama Salamani nyinyi mwisho wa siku nyinyi hapo nyinyi. Tutavalisha madera huku mtaani kwetu. Na siku mkija hizo kamera zenu hazitoki hapo. Kwa uombea wenu mnaotafuta pasipokuwa na sababu.
Mama Latifa bana, huyo amekuwa mkali sana leo. Lakini Mama Latifa, sisi tunakuona toka asubuhi, inasemekana kuwa ulikuwa nyumbani hapa mpaka saa hizi. Kwa huyo Baba Juma, Baba Franci kweli yupo au unatudanganya tu kwamba naendelea kuwa naye?
Kwani wewe baba sasa hivi saa ngapi? Saa 12 jioni au saa ngapi?
Saa hizi muda umeenda kidogo.
Saa ngapi? Nijibie kwanza. Mimi nataka wewe unijibu hili swala.
Mimi sina saa hapa, ila muda umeenda kidogo.
Ah. Kwa hiyo yule pale mtu kaenda kutafuta hela. Unajua mtu anaenda kazini. Kwa hiyo sasa unavyotaka mimi tena guest tunakaa kuanzia asubuhi hatutafuti. Kwa hiyo guest pale tunalipa mawe. Labda nikwambie tukaenda kutafuta ba France na mimi napika pika mwisho wa siku naeka vyakula vyangu kwenye hotpot yako tunaenda zetu kulala.
Kwa hiyo hapo upo unaweka mwili sawa, unajiandaa kwa mashambulizi ya jioni.
Najiandaa kwa mechi yani hapa. Yani
Mama Latifa, we kweli kanisani unaenda?
kanisa naye la wapi naye usitake kuzusha mambo sio kuwepo hapo bwana, mambo mengine yasubiriege kwanza uko nafanya yangu.
Okay, mwanao Juma hizi habari najua hajazipata bado, lakini sijui atazipokea vipi hizi habari. Mwanao Latifa sasa unamshauri nini? Kwa sababu dada analia, analalamika, anasema mama yetu anatudhalilisha. Sisi ni watu na familia zetu saa hizi.
Ankome na yeye. Tena we mtoto unkome uhere, unsuguse. Labda nikwambie hivyo labda. Latifa kama Latifa. Yaani wewe cha msingi sasa hivi dili na mama mkwe wako ule wizard, ujue tu huyo mume wako anatapikwa saa ngapi, anacheuliwa mambo saa ngapi. Yaani hapo wewe mtoto una mambo kibao ya kuwafanya sasa hivi. Wewe unakaa kunifuatilia mimi mama yako mzazi inahusiana na nini? Wewe sasa hivi dili ujue mume wako anapatikana saa ngapi, anatapikwa saa ngapi, anacheuliwa saa ngapi, hilo taila lako. Maana mpaka jitu linataka kucheuliwa tena hilo toto taila. Subiria tu zombi lako linalokuja. Acheni na mimi.
Lakini Mama Latifa, kabla tujamaliza, naomba nikuulize swali la kawaida tu kwamba toka matatizo yanamsibu mwanao Latifa, umeshiriki hata kwa sehemu kidogo tu juu ya hilo swala yeye na mume wake?
Sina nafasi na mambo mengi sana ya kufanya.
Au Baba Franci amekubana sana?
Kumbe unalijua hilo, unauliza maswali tena. Weke atiki tu hapo babu. Mbona unajua kama na mambo mengi sasa hivi. Sasa hivi niko busy na Baba France. Baba France, yani niko busy.
Kwa sasa hizi mna enjoy tu.
Tunatafuta mtoto mdogo wake Juma ndo tunamwandaa sasa hivi yani.
Sasa haya matukio unayofanya na haya mafumanizi yanayoendelea, kwako wewe unapata picha gani labda kama mzazi? Maana hata sisi ni wanao lakini.
Ah, unaambiwaje siku zote katika maisha anasema mtoto ulomzaa tu, sio mzaa mkubwa mwenzako. Yaani kiupande wangu, wewe mkubwa mwenzangu sio mtoto wangu. Mtoto wangu mimi Latifa na Juma. Wale ndio watoto wangu, lakini madhali sijakuzaa mie. Ai, Mama Hadija analijua hilo. So mzaa mkubwa mwenzio.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi ni mkubwa mwenzio?
Mkubwa mwenzangu, wewe mtoto wangu. Mtoto wangu mimi Latifa na Juma.
Sasa mama, umepokea salamu yangu.
Ah, si umeshapenda kuniamkia nitakataa sasa. Ila wewe kwa mtoto wangu umeamua tu kunipa heshima, lakini mimi waka mkubwa mwenzangu wewe alokunyonyesha yupo, yule ndo mama yako.
Sisi roho natukataa sana, lakini anyway tutajua tu bana. Mama Latifa, sasa kuna watu wanakutazama. Mbali na hii picha ambayo sisi tumeijenga kichwani kuwa Mama Latifa amekosea, hao wanaokutazama pia na wenyewe wanajua wana mtazamo kama wa kwetu pia kuwa kwamba huyu mama amekosea kwa kitendo alichokifanya, amekosea, bora atangefanya kimya kimya. Unawaambia nini sasa hawa watazamaji ambao wanakutazama mpaka hivi sasa, ambao tunawapelekea hizi habari kila siku?
Yaani mimi ninachowaambia waambia mitandaoni msiofanya yenu, mkapoteza muda wenu kuweka hiyo mibando kumwangalia Mama Latifa anataka kufanya nini. Wewe dada, wewe kaka, wewe unaokaa na kuniangalia mimi eti unaniundani komoa mwenyewe una mambo kibao tena kama wewe hapo wewe unaokaa na kuniangalia mimi jicho limekutoka. Kama fundi saa kapoteza mshale wa sekunde, wewe una mambo kibao, usikae kunijadili mimi Mama Latifa. Kila mtu ana maisha yake, mind your business my dear. Fanya mambo yako, mimi niache na baba Francis wangu. Kama yanakuuma, kama anakuuzi, na wewe mtafute bwana ufumaniwe.
Lakini Mama Latifa, mimi naomba niondoke, lakini kuna comment moja hapa. Kuna mtu alicomment kwenye ile tukio la mwanzo kabisa kabla ya fumanizi, alisema unajidhalilisha. Unamwambia nini sasa huyu anayekwambia wewe unajidhalilisha?
Huyo anaosema nimejizalilisha, nimetembea na baba yake au mama yake mzazi.
Tembea na mume wa mtu.
Aina muhusu nini yeye kama nani kwanza? Kwani nimeshia na mtu mpaka yaone uchungu? Mimi nimeshia na mtu, nimetumia cha kwangu, hiki kinachomuuma kitu gani mpaka aone uchungu? Kama nimetumia cha kwako una uchungu, lakini nimetumia mali yangu, kanijalia Mwenyezi Mungu, na yoyote anaokuja, hata awe mume wako akipita simuachi babu, naruka naye.
Bana, Mama Latifa anakuambia yoyote anayekuja anapita naye. Mama Latifa, asante kwa muda wako bana.
Karibu tena, hata wewe pia ukipita na kurukia. Tukani hatari kitu gani? Ndundu ndundu tu hapa.
Mimi naogopa bado mdogo.
Na bora uogope hivyo hivyo.
Bana, usijichanganye kwa huyu mama bana. Anaitwa Mama Latifa. Asante, sisi tutaendelea kupiga naye sana story Mama Latifa. Bye bye.
Na bado mwambieni Mama Francis ajiandae.
Sisi tutafikisha ujumbe.